Yoeli mlango wa pili. Yoeli mlango wa pili kuanzia mstari wa 12. Ukipata useme amen. Tumepata? Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 nasema ya kwamba, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Maandiko inatuambia kwamba Bwana anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yoeli kwamba nirudieni. Bwana anasema tumrudie. Tumrudie kwa mioyo. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Bwana kwa mioyo yetu. Tumrudie Bwana sisi wote kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomba. Tumrudie Bwana. Bwana anasema tumrudie sisi wote. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho. Bwana anasema tumrudie sisi wote. Wacha yale mambo ambayo unafanya umrudie Bwana. Wacha zile njia ambazo unatembea umrudie Bwana. Wacha yale mambo ambayo unafanya hayampendezi Bwana umrudie. Maana anasema ya kwamba nirudieni mimi.
Amen.
Maana Mungu ni wa huruma na Mungu ni wa upendo. Anasema nirudieni.
Amen.
Tumrudie kwa mioyo. Jinsi tulivyo tumrudie Bwana kwa mioyo yetu sisi wote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema nirudieni watu wa Mungu. Angalia nchi yetu sasa hivi vile inakaa.
Mm.
Angalia taifa letu jinsi lilivyo.
Yes.
Hizi ndizo nyakati za mwisho.
Mm.
Bwana anasema nirudieni.
Amen.
Enyi taifa langu nirudieni kwa kuomba.
Yes.
Nchi yangu ya Kenya nirudieni kwa maombi, kwa kufunga.
Ndio. Yes.
Tumrudie Bwana.
Amen.
Tusingojee watu wa Mungu kuwake ndio tumlilie Bwana.
Mm.
Tusingojee kuharibike ndio tumrudie Bwana.
Ndio.
Wakati ni sasa wa kupiga magoti na kumuita Bwana.
Yes.
Maana sema kwamba nirudieni.
Amen.
Wakati ni sasa wa kumrudia Bwana na kutetea taifa letu.
Amen.
Yes.
Wakati ni sasa wa kumrudia Bwana na kutetea nchi yetu.
Yes.
Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anatuambia kwamba nirudieni. Wanangu nirudie. Nirudie kwa kuomba. Nirudie kwa kunyenyekea.
Mm.
Nirudie kwa kufunga. Chukua hatua ya imani, ingia katika maombi ya kufunga.
Amen.
Omba kwa ajili ya taifa.
Yes.
Omba kwa ajili ya nchi yetu.
Amen.
Ambia Bwana nitetee.
Yes.
Tetea taifa letu Bwana.
Amen.
Tetea nchi yangu.
Yes.
Maana unasema nirudieni Baba, mimi nimekuja mbele zako.
Yes.
Ninakulilia ukaweze Bwana kusikia maombi ya taifa letu.
Mm. Amen.
Amen.
Na Bwana Mungu anasikia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tuambia kwamba na kwa kufunga na kwa kulia.
Mm.
Tuingie katika maombi ya kufunga na kumlilia Bwana. Si kufanya mzaha watu wa Mungu.
Yeah.
Tunapoingia katika maombi tuombee nchi yetu, tuombee familia zetu, tuombee kazi zetu.
Mm.
Watu wa Mungu, si kucheza, bali ni kuomba.
Amen.
Ni kupiga magoti na kumlilia Bwana.
Yes.
Amen.
Kuna watu mnaona mambo ambayo yanafanyika.
Mm.
Wenye macho tunaona, Na tusipopiga magoti tuingie maombi ya kufunga tulilie Bwana, watu wa Mungu tutakuwa wapi? Mvua peke yake inanyesha inaenda na watu, utakuwa wapi? Huenda unatembea mko watu wawili kwa barabara, mwingine anachukuliwa, utakuwa wapi? Mnalala mko kwa kitanda, unaamuka mwenzake ameenda, utakuwa wapi? Tuingie katika maombi.
Amen.
Tuite Bwana, tumuite. Hii ni wakati wa kumlilia Bwana, watu wa Mungu.
Yes.
Tumwambie Bwana tumekugeukia.
Yes.
Tumwambie Bwana tumeacha vyote, tumekufuata wewe.
Ndio. Amen.
Baba, najua nimekuwa mtenda dhambi, lakini nimekurudia kwa ajili ya nchi yangu.
Yes.
Baba, ponya taifa langu.
Amen.
Wiki hii inaanza, kila mmoja tunataka tunene amani.
Amen.
Tuko na macho watu wa Mungu, tuko na watoto.
Yes.
Wengi tunaenda vibarua ndio tukule.
Yes.
Tukijifungia manyumbani hatutakula, tutakufa njaa.
Amen.
Lakini Bwana anasema nirudieni. Watu wa Mungu, unangojea ukufe ndio mlilie Bwana?
Hapana.
Amen.
Amen.
Tumrudie Bwana.
Amen.
Tumlilie Bwana.
Yes.
Tupige magoti kwa kumaanisha tukimwambia Bwana shuka. Bwana shuka, tetea mioyo zetu.
Amen.
Bwana shuka, tetea taifa letu.
Yes.
Bwana shuka, tetea makanisa. Hata wachungaji pia wameibwa na shetani.
Yes. Yes.
Sasa wachungaji wengi wananunuliwa kwa pesa. Wanapewa mamilioni, wanasema simama useme hivi, na wanasema. Lakini tukitokea na mtu atakayepiga magoti aliye kwa ajili ya taifa letu, watu wa Mungu, Mungu atatetea nchi yetu.
Yes. Amen.
Mungu atatetea wachungaji, Mungu atatetea makanisa.
Yes. Hallelujah.
Kuna mtu tumrudie Bwana
Yes. Amen.
kwa zile njia ambazo hazimpendezi Bwana, tutoke huko.
Amen.
Tutoke tumgeukie Bwana. Jinsi Hezekia alimgeukia Bwana akamlilia. Akamwambia Bwana, kumbuka Bwana alisikia maombi.
Amen.
Tunataka tumlilie Bwana mpaka Bwana asikie maombi yetu.
Amen.
Na hakuna jambo litakuja kuharibu nchi yetu.
Yes.
Hakuna machafuko itakuja kutetemesha nchi yetu.
Amen.
Maombi tutakayoomba, kulia tutakaolia, Bwana Mungu atasikia toka mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kuombolea, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Yes.
Bwana Mungu anasema rarueni, rarueni mioyo zenu watu wa Mungu.
Yes.
Hizi ndizo nyakati za kurarua mioyo zetu.
Yes.
Hizi ndizo nyakati za kumwomba Bwana. Anatuambia rarueni mioyo zenu wala sio mavazi.
Amen.
Rarua moyo wako. Ingia katika maombi, umaanishe ulilie Bwana mpaka moyo wako uvunjike mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Wacha watu waseme kwamba huyu amechanganyikiwa, lakini umejua kila ambacho unaongea na Mungu.
Hey. Amen.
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 Maana watu wa Mungu wanapoingia kwa maombi waombe sana, wanasema hao watu wamechanganyikiwa. Ni kama hao watu wamepakawa na mapepo. Lakini tunalia kwa ajili ya kutetea taifa letu.
Amen.
Tunalia kwa ajili ya kutetea makanisa.
No.
Tunalia kwa ajili ya kutetea viongozi. Tunalia kwa ajili ya kutetea watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana anataka turarue mioyo zetu watu wa Mungu.
Amen.
Lazima tuchukue hatua ya imani, tuingie katika maombi, turarue mioyo zetu.
Yes.
Bwana asikie maombi toka mbinguni na akaweze kutetea nchi yetu, akatetee ndoa zetu, akatetee familia zetu.
Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tunakubaliana siku ya leo tunachukua dakika 5 tuingie katika magoti, turarue mioyo zetu kwa ajili ya kutetea taifa letu.
Yes, katika jina la Yesu.
Watu wa Mungu tumaanishe.
Yes.
Maanisha kupitia kwa hiyo imani yako Mungu akaweze kunena jambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu.
Amen. Amen.
Turarue mioyo zetu wala sio mavazi, tukamrudie Bwana.
Yes. Hallelujah.
Tunapovunjika mbele za Bwana, tunamulilia kwa roho moja.
Yeah. Yes.
Tunamulilia kwa roho moja, na Bwana anasikia maombi yetu toka kule mbinguni.
Yo. Yes. Hallelujah.
Nchi yetu inapona.
Amen.
Pepo la ushoga halitakuwa nchi yetu.
Amen. Hallelujah.
Kwamba wanaume wanaoana wanaume kwa wanaume.
Yeah.
Hilo pepo tunalikemea lishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wanawake waoane kwa wanawake. Tunararua mioyo zetu kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tunakemea hiyo madhabahu katika ulimwengu wetu.
Yeah.
Tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Kristo. Yes. Hallelujah.
Na huyu shetani tunamkemea kwa maombi. Shetani haendi ukimwambia tu toka. Shetani nakwambia toka, haendi. Atakuwa rafiki wako na atakutesa milele na milele.
Amen.
Ambia shetani imeandikwa, toka, ataenda.
Katika jina la Yesu.
Mwambie shetani toka.
Toka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tushikane mikono tukemee shetani. Shetani ambaye anaingia katika nchi yetu, maana Mungu anapenda hili taifa letu.
Yes.
Lakini shetani kana penya penya, kanashuka kwa ndege, karabashike makoterebosaya, kashindwe sana katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunatetea kizazi chetu.
Yes.
Watu wa Mungu, tunatetea kizazi chetu.
Amen.
Mungu ashuke na kututetea na kutuokoa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Nataka kuongelea siku ya Bwana. Ruka mpaka mstari wa 28. Mstari wa 28 inasema ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Yes. Ndio. Amen.
Baada ya hayo, baada ya kurarua mioyo zetu, baada ya kumlilia Bwana, baada ya kupiga magoti,
Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Amen.
Bwana atamimina roho baada ya kumuita.
Yes. Amen.
Bwana atamimina roho baada ya kuvunjika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuwa nabii lazima uombe.
Yes.
Kuna mtu?
Yes.
Ukitaka uwe mwombezi lazima uombe.
Ndio.
Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri lazima uombe.
Ndio.
Wacha hizi vikoko ni vyo kubona kwa madhabahu vino. Mtu anaingia kanisani, anakaa kwa kiti mnyo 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 mnyo, ameshamaliza. Anachukua mic. Nimekukimbi, wacha. Lazima tuombe roho wa Mungu ashuke, ndiposa malaika wa Bwana washuke katika madhabahu.
Amen.
Kuna mtu amesikia hiyo?
Yes.
Wacha hizi vitu watu wa Mungu tunafanya.
Yes.
Ukikosolewa unafura kama maandazi.
Pasuka.
Amen.
Amen.
Mwimbaji lazima omba.
Uomba.
Sisi tuko kanisani uko tulibashaka na baba yanza. Roho Mtakatifu na kuita Bwana, ninaita wingu lako la Roho Mtakatifu ushuke kwa ajili ya huduma wangu. Wakati unasimama ukianza tu, ni wewe wa kuabudiwa, watu wote wanaenda.
Amen.
Wanaenda. Lakini umeshika maiki watu, we mwenyewe umefunga macho moja, lakini unasema nikiona anualoka kino. Yaani roho hafanyi kitu. Roho haongei.
Yes.
Kuna kitu nimesema kweli?
Yeah.
Hapana. Hakuna kitu mimi nimesema. Ayambezi hapo. Yaani mpaka unatafuta staili hata uvunjike tu chini uone tu kama watu wamekufuata. Hakuna. Ona. Sasa ukikutana wao sasa ndio wamekuface tu wewe. Wanasema na huyu leo kumeendaje? Lakini watu wa Mungu, ukitaka ukuwe mwimbaji mzuri, rarua moyo wako.
Amen.
Sema katika maombi.
Yes.
Breakthrough itashuka kwa ajili ya kipawa chako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mtu nasaidia leo. Ingia katika maombi, pasua hiyo anga ya maombi, huduma wako ukafunguke na ufanye kazi ya Bwana.
Amen. Hallelujah.
Mwombezi lazima uombe.
Yes.
Pana mtu unaingia tu kanisani hata hujafunga macho. Roho Master amesema. Roho Master ako wapi? Ati roho mgani amesema? Wewe umemwona ni roho mgani huyo?
Sisi tunataka roho wa Yesu.
Yes.
Hatutaki roho mtaka mkate. Hatutaki roho mnusu mkate. Tunataka Holy Spirit ashuke na afanye kazi ya Mungu kanisani.
Amen. Hey.
Ndafika mahali ndakuwa nafuatia tu kila mtu na roho wake. Mnaikape bandu. Yaani Kristo nasema ndafika mahali ndakuwa tunaachilia baraka kwa watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, chochote ambacho unakitaka lazima ukaramie.
Amen.
Hata tukitaka watu wa Mungu tunaenda kwa lugha lazima tuombe.
Ndio.
Tukitaka tuimbe mpaka anga ya imbo tena mapepo ivunjike lazima tuombe.
Ndio.
Tukitaka mji huu viwe ereba seke makata la bosaya.
Yes, katika jina la Yesu.
Nakemea pepo la ulevi.
Katika jina la Yesu.
Nakemea pepo la ulevi.
Katika jina la Yesu.
Kuna madhabahu katika mji huu, watu wa Mungu.
Yes.
Na haya madhabahu hayataki kuachilia watu.
Katika jina la Yesu.
Hayataki kuachilia mtu.
Katika jina la Yesu.
Tuombe sana. Bwana aliyetutuma katika mji huu, watu lazima watapona.
Yes. Amen.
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 Ukiwa mwombezi lazima omba. Ukiwa mwimbaji omba. Ukiwa mhubiri omba.
Amen.
Wacha tu kusema ati mimi ni Mungu alinichukua, alinichagua, alikuchagua kwa njia gani?
Yes.
Maana kuna mahali Bwana alikutoa ndio ukafika mahali ambapo uko. Alikutoa kwa njia gani?
Yes.
Watu wa Mungu, tujifunze kufunga.
Ndio.
Ingia katika maombi ya kufunga. Lilia Bwana kwa ajili ya huduma wako. Lilia Bwana kwa ajili ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tuache mzaha, turarue mioyo zetu. Maana Bwana anasema kwamba atamimina. Atamimina roho juu ya wote wenye mwili. Atamimina huyo roho. Na atamimina ukiwa kwa njia gani?
Yes.
Huyo roho atakuja ukiwa wapi, watu wa Mungu?
Ndio.
Huyo roho atakushukia ukiwa kwa fitina.
Ndio.
Huyo roho atakushukia ukiwa unalewa. Huyo roho atakushukia ukiwa kahaba.
Yes.
Huyo roho atashuka ukiwa wapi?
Katika jina la Yesu.
Hoji moyo wako. Bwana ataachilia roho. Na huyu roho wakati Bwana anamwachilia atakuja ukiwa wapi?
Amen.
Wengi wetu tumezoea, tunasema ya kwamba mimi siwezi nikabadilika. Kama baba yangu alinishinda, mimi nilishinda baba yangu, na wewe ni nani? Ukweli mimi sio kitu, lakini jiulize, siku ya kiyama itakapofika, huyo roho Bwana atakapoachilia atakupata ukiwa wapi, watu wa Mungu?
Amen. Hallelujah.
Nilishinda wale nilikuanga nao, hatukatai. Ukweli uliwashinda na tunajua uliwashinda. Lakini huyo roho ambaye Bwana anasema anamwachilia atakupata ukiwa wapi?
Yes.
Very good. Kama umeshinda watu, maana kila mtu kwako imekataa, tutakuachia Mungu.
Ndio. Amen.
Tukeuke, tubadilike, tuombe, tumlilie Bwana.
Amen.
Watu wa Mungu, ukienda kanisani usiende kwa sababu ya fulani.
Yes.
Enda kwa sababu ya imani yako wewe na Mungu wako.
Amen. Hey. Hallelujah.
Wacha mazoea. Wacheni mazoea.
Yes.
Atakupata ukiwa wapi? Unaangalia pastor atakujia mkono gani?
Ndio.
Alishaenda.
Aha.
Mzee kanisa atakujia mkono gani? Alishaenda.
Yes.
Watu wa Mungu, tujifunze kumtafuta Bwana.
Amen.
Tusiende kwa nyumba ya Bwana kwa sababu ya fulani. Enda kwa sababu yako wewe na Mungu. Watu wangapi?
Wawili. Yes.
Amen.
Amen.
Siendi kwa sababu gani? Pastor alinikosea last week. Hebu uliona vile alinisomea. Alinisomea tu mbele ya watu, aki nilikasirika. Vile nakuanga tu mzuri, hata pastor anasemanga ananipenda. Huyu ni kama upendo kwa pastor imeisha. Sijui nitafanya nini. Unakuja kwa sababu ya pastor.
Yes.
Huyu nikienda Church nikipata pastor nasikianga roho yangu inakuwa mzuri, lakini nikikosa pastor siendi. Ukweli last Sunday ya Mungu kuja, si ni ukweli? Si ni ukweli?
Yeah.
Akiwoye hii Sunday pastor nilimuona, aki nitaenda tu anene jambo kwa ajili yangu na yenyewe si umekuja? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Nasikia kuna message inatoka mahali.
Uh-huh.
Huenda tutaenda na pastor.
Ndio.
Lakini chunga. Siku itakapofika chunga sana.
Amen.
Bwana anaachilia roho na anamimina roho juu ya watu wote.
Amen.
Watu wa Mungu, hata mimi mchungaji nang'ang'ana. Katika safari hii watu wa Mungu nang'ang'ana.
Mm.
Wacha kufuata mwanadamu bali fuata Kristo.
Amen.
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 Hapa kanisani watu wa Mungu hatukuji kupimana uzito.
Mm-hmm.
Hapa tunakuja sisi wote tunafuata msalaba wa Yesu.
Amen.
Siku ya mwisho itakapofika, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Mbele za Amen.
Utakuwa wapi? Utakuwa ukingoja pastor. Alafu kuna watu wako na mazoea.
Mm.
Wednesday wakikuja kanisani hawatoangi sadaka. Ati wakitoa wenye wamesimamia watakula. Hawatoangi. Lakini pastor akikua, shakarabazekerebayanta. Pastor atajua aje ninatoanga sadaka. Lakini wacha pastor akose. Ama wanaingia wanasema leo pastor yuko. Unakuta tu mtu anakula kona na anaenda anaambia wengine, niliingia tu church napata tu wengine wanachati chati tu, ilibidi tu nitoke niende. Aki Mungu tusaidie. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kuja kanisani kutafuta Bwana, usikuje kanisani kutafuta mtu.
Yes. Amen.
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 Kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Mm-hmm. Ndio.
Maandiko inatuambia kwamba na wana wenu waume na wanawake watafanya nini?
Amen. Watatapiga.
Watatabiri. Walisema ni wazee ndio wanafaa kutabiri.
Hapana.
Maandiko imesema wanawake na wanaume wote watatabiri.
Amen.
Bwana ameachilia huduma juu ya watu wote. Ukiwa mama uko na huduma, pasua.
Amen.
Wacha kusuilia wazee wa kufinye finye kwa kona.
Yes, katika jina la Yesu.
Ukiwa mzee uko na huduma mzuri kama ya Jafani, pasua.
Amen.
Nikitaja hivi majina, kuna mtu leo anaenda kwa rumu yake. Papa nafunga Jafani, nafunga Jafani. Papa nafunga Jafani. Kumbe mimi wachaniona. Kumbe huyu pastor anionangi. Yesu nafunga, Yesu nafunga. Jafani pia ukienda anza, papa namfunga pia mimi. Aha. Kuna watu. Tulisikia asubuhi kuna jambazi wa kanisa.
Aha.
Wako.
Wako.
Yesu ukweli.
Kweli.
Mwenzake anapotajwa kwa majina, Mungu anainua huduma, roho ya shetani inaingia ndani mwako.
Yes.
Kwa nini mimi sijatajwa? Yaani pasta siku hizi kumbe anafanya tu na huyo. Siku hizi pasta nioni. Kitambo pasta alikuwa ananiuliza, "Hello, umeotako nini? Na leo umeonako maono gani?" Siku hizi pasta nioni sababu amepata wenye wako navyo. Haleluya!
Amen.
Fuata Kristo.
Amen.
Fuata Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Fuata Yesu. Watu wa Mungu, tufuate Yesu.
Mm.
Kule tumetoka ni Yesu ametutoa.
Amen.
Na kule tunaenda ni Yesu ametutoa.
Ndio.
Sio mwanadamu.
Yes.
Watumishi sisi tuna support kazi ya Mungu iende mbele.
Amen.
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 Kuna mtu?
Mm.
Kuna mtu?
Yes.
Kuna mtu?
Uko
Kuna mtu? Inua mikono. Asante Bwana. Rudisha chini mkono wako chini. Wacha Roho afanye kazi, si mimi.
katika jina la Yesu.
Naachia Roho afanye.
Amen.
Bwana atamimina roho juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Wazee wenu watafanya nini?
What?
Wataota ndoto. Lazima tuote ndoto.
Yes.
Lazima tutabiri.
Amen.
Kuna manabii wamejaa hapa kanisani, lakini hawajitambui wala hawajielewi.
Katika jina la Yesu. Yes.
Unakuta mtu anakuuliza, na pastor, ukionanga mimi ninaweza cheza mpira namba gani? Akibonyeza kino. Amen. Na wewe unajua wewe ni mwombezi, unaomba mpaka unatetea nyumba ya Mungu, lakini unabaki na maswali.
Yes. Ndio.
Amen. Wewe ni mzee kanisa mzuri ambaye unaweka watu kwa misingi ya Mungu, lakini unarudi unauliza, na mimi pasa ukiona nachezanga namba? Wewe ni mama kanisa mzuri ambaye Mungu ameita.
Ndio.
Unarudi unauliza, pasa, na hii kazi ya mama kanisa kumbe wanafanya aje?
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Katika jina la Yesu.
Amen.
Vijana mpokee.
Amen.
Vijana mpokee hizo vipawa.
Katika jina la Yesu.
Muone maono kuanzia siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Bwana afungue vipawa vyenu.
Yes.
Wale wanaoota ndoto, wale wanaotabiri, wale wanaotoa unabii, pokea hizo vipawa katika jina la Yesu Kristo.
Yo. Yes. Yo. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Yes. Amen.
Katika siku zile Bwana atafanya nini? Bwana atamimina Roho Mtakatifu. Huyo Roho ndio tunahitaji mahali hapa.
Amen.
Huyo Roho Mtakatifu tunamhitaji aingie katika kanisa hili.
Yes.
Akashuke juu ya wamama, akashuke juu ya wazee, akashuke juu ya vijana, akashuke juu ya ndoa zetu sipone, ashuke juu ya kazi zetu sipone, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yo. Yes. Yo. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Yakobo. Tunamalizia Yakobo. Tumepata Yakobo. Yakobo mlango wa pili. Kama umepata sema amen. Yakobo mlango wa pili. Angalia jirani kama hajapata, msaidie kupakua pakua haraka haraka. Dada yangu saidia huko, wakusaidie Maureen. Asante mzee. Mwingine pia angalia jirani. Saidia Godfrey hapa. Saidia mwenzako, watu wa Mungu. Saidia, saidia. Geukie mwenzako ikiwa hajapata, msaidie, mwambie Yakobo anapatikana hapa. Hivyo mama, asante. Msaidie. Wacha kujifanya hujaona, saidia tu. Amen. Amen. Hivyo ni mzuri. Kama kanisa la Mungu tunasaidiana na tunasonga mbele. Amen.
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 Kitabu ni Yakobo, James, mlango wa 2
Yes.
mstari wa 14. Nataka kuongelea juu ya imani. Nataka kuongelea juu ya imani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata sisi wote? Hauna Biblia kabisa. Hata hujaacha nyumbani. Nyumbani hakuna. Pale kwa box iko hapo. Kwa kabati hakuna. Pale kwa manguo hakuna. We uko tu.
Kwa jirani hakuna.
One. Mwingine? One. Unajua mimi napenda hivi.
Kuna mtu aliomba jirani.
Kuna mtu hivi. Wangapi hawana Biblia? Nataka mtu nione. Wangapi hawana Biblia? Aya, wangapi hawana Biblia? Wewe angalia tu hao watu. Ai! Shekerebo sakarabayata. Inua mikono wenye hatuna Biblia. 1 2 3 4 5 6. Okay. Amen. Tunaomba. Siko kwa njia. Hapa kanisani tumebarikiwa.
Amen.
Sinakuja. Siko kwa njia.
Yes.
Yakobo mlango wa 2 mstari wa 14 nasema ya kwamba ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani?
Ndio. Ndio.
Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo Uliza jirani, uko na imani?
Imani? Kuna imani?
Muulize huyu, ameboeka sana. Muulize acheke. Muulize uko na imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, maandiko yanatuuliza ndugu zangu. Yameanza na kusema ndugu zangu wapendwa. Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Uko na imani, hakuna matendo.
Yes.
Watu wengi tuko na imani kubwa sana ya kuombea waliokufa waamuke, lakini matendo hakuna.
Amen.
Tuko na imani ya kuingia kanisani na kuribaseke na kuribosaita, lakini matendo imekufa.
Amen.
Si ni ukweli?
Ndio.
Kila mtu anza kuomba. Haya, twende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Haya, Baba, katika jina la kila mmoja anza kuomba, twende.
Baba, katika jina la Yesu.
Ni Baba tu katika jina la Yesu. Hivyo ndio mnaomba. Haya, kila mmoja aombe. Hebu sikia hii maneno. Haki ya Mungu. Na nuru kinywe papa gangale. Haya, twende sasa. Nataka tuombe. Haya, twende tuombe. Haya. Amen. Haya, nataka kupatia mtu pesa. Haya, kila mtu simama. Nataka kuna pesa. Nataka kupeana pesa, kila mtu simama. Simama na imani. Si tusimame watu wa Mungu. Simameni. Hii ndio wakati wa haya, wakati wa maombi sasa. Twende. Amen. Tukae. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, Jifunze kuomba.
Yes.
Katika kitabu cha Yoeli, maandiko imetuambia kwamba turarue mioyo zetu bali si mavazi.
Yes.
Jifunze kuomba.
Ndio.
Haya, wangapi wanajua sala ya Baba yetu aliye mbinguni? Tuende. Baba yetu aliye. Haya, tulia hivyo. Nani amesikia hiyo sauti vile imeanza? Haya, twende. Baba. Tosha. Haya, kila mmoja sasa omba maombi yako. Amen. Kipimo kile upimacho, kila mmoja ingia kwa maombi, twende. Amen. Amen. Kuna sauti huwa mnasikia wakati wa kuimba. Leo mmesikia? Wakati wa huwa mnasikia hizo sauti? Mmesiona huku nyuma kuna sauti huwa mnasikia. Leo mmesikia. Haya, kila mmoja omba. Tunatafuta zile sauti zenye huwa zinaimba. Haya, twende kwa maombi. Amen. Tulia. Kuanzia hapa tunataka tuombe. Nimeona si wakati sijaona kuanzia hapa. Msijaribu kutoa sauti. Tukienda wapi? Haya, twende. Tunataka tu tuombe Baba yetu aliye mbinguni kwanza. Bas. Kila mmoja jiombee sasa. Twende. Amen. Very good. Nikisimama hivi kila mtu anyamaze. Tunataka huku nyuma watu wafanye nini? Haya, twende. Haya. Tumesema ni wapi? Haya, twende. Asante. Haleluya. Yakobo. Tujifunze kuomba.
Kuomba.
Watu wa Mungu, ambia jirani, jifunze tu kuomba.
Kuomba.
Mwambie jifunze kuomba.
Jifunze kuomba.
Watu wa Mungu, ukijifunza kuomba, Alshababu wakikuvamia ndani ya nyumba yako, utapikana na haka kapepo kabla hujampata hata mtumishi.
Hey. Hey. Hallelujah.
Maana utatafuta hiyo namba, utapika, watakwambia namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hapa kwa sasa.
Lakini ukipika namba ya Yesu wakati wote inapatikana.
Amen.
Watu wa Mungu, tujifunze kuomba.
Kuomba. Amen.
Yes. Wangapi tumeomba asubuhi tukitoka nyumbani tukikuja kanisani? Sema tu ukweli. Ukweli, ukweli umeomba na ukweli ikuwekwe huru. Unaona? Unaona? Si Mungu atusaidie. Naongelea juu ya imani. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Yes.
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Imani yaweza kumwokoa mtu kwamba anayo imani na hana matendo? Imani yaweza kumwokoa mtu? Lazima imani iambatane na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka imani yetu kama kanisa iambatane na matendo. Ikiwa ni kutoa, tutoe wote.
Yes.
Ikiwa ni kubariki, tubariki wote. Ikiwa ni kusimama na kazi ya Bwana, tusimame wote.
Yes.
Imani bila matendo imekufa.
Wow. Hallelujah.
Wewe ni mhubiri, unajua sana kuhubiri vitabu kutoka A mpaka Z.
Ndio.
Lakini matendo imekufa.
Kufa.
Tunakuita wewe ni nani? Kafiri.
Unastahili kuitwa mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Imani bila matendo
imekufa.
Wangapi wanasimama na nyumba ya mchungaji? Ngoja, ngoja. Mzee kanisa kuja. Sasa huyu ni mzee kanisa. Haleluya. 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 Ngoja. Mzee kanisa nataka kuongea kitu.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kusimama na nyumba ya mchungaji? Umeona? Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kusimama na kazi ya Mungu? Umeona? Asante. Amen.
Amen.
Kama kuna kitu umesoma, hautasoma siku nyingine. Hiyo ni kazi ya mzee Wangapi wanataka kusimama na nyumba ya mchungaji?
kanisa.
Huwa tunafanya hivi. Wangapi wanataka kusimama na nyumba ya mchungaji? Mtu anipatie kalamu. Wewe simama unishikie kitabu yako sasa. Sasa umekaa, chukua. Sasa huyu ni Christine amekaa. Wangapi wanataka kusimama na nyumba ya mchungaji?
Hallelujah.
Si Yesu atusaidie.
Amen.
Imani bila matendo
imekufa.
Wamama wangapi tunataka tushikane tusimame na kazi ya Bwana? Ngoja ibada ishie waseme may take grace. Wengine mtawapata pale kwa Melon, wengine pale kwa kona wanaulizana maswali vile ipata ilikuwa, wengine wanaulizana teti ya jana ilikuwaje, wengine wanaulizana mzee jana kia nani aliniunda. Amen.
Amen.
Imani bila matendo Imani bila matendo
imekufa. imekufa.
Amen. Imekufa sana, imekufa. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Yafaa kitu?
Hapana.
Ikiwa ndugu yu uji hana na anahitaji usaidizi kwako, na unamwambia ndugu yangu enda ukaote moto, watu wa Mungu, yafaa kitu?
Yes. Hapana.
Ni mzuri tuonyeshe imani pamoja na matendo. Wangapi tumesaidia wenzetu hapa kanisani hata pasipo wachungaji kujua? Si ni ukweli? Ni wengi sana. Sababu imani na matendo siambatane. Mwenzake anakukujia hana Kristo anakuja hapa, pastor nimelala njaa, namwambia amini. Baba, katika jina la Yesu nakemea pepo la njaa, nafunja. Yaani njaa iko kwa pepo. Watu wa Mungu, John, njaa iko kwa pepo. Pastor, nakuomba pastor. Sijalipa nyumba.
Ndio.
Pastor, watoto wachaenda shule. Pastor, maisha imekuwa ngumu. Pastor, kila kitu najaribu imeshindikana. Chris, nikuje. Aya, eleza shida. Kuja kwa boss, anza kusema. Inua sauti. Mtu anipatie mic. Aya, inua sauti.
Aki pastor, niko na shida, sijaweza kulipa nyumba na landlord anakuja kila wakati, hata sina chakula, unga imeisha.
Naomba pastor unisaidie.
Naomba pastor unisaidie.
Asante, nimesikia dada yangu. Na vile huwa nakuona uko na huduma mzuri sana, uko na kipawa mzuri, ukiimba hata naona mbingu huwa zinafunjika. Piga magoti tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakemea pepo la njaa. Huyu landlord mwenye anamsumbua kila wakati, baba hawezi akapata pesa kulipa nyumba. Shetani toka. Shetani ra. Kina kile kimisieno kia bandu bakalichangata. Shetani ra. Baba namuombea akitoka hapa akutane na watu wenye watamsaidia chakula. Katika jina la Yesu kila mtu aseme amen. Amka sasa. Uende kwa amani na Mungu atakufungulia njia. Asante. Na utaleta ushuhuda. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mtu anipatie shilingi 100 kwa sadaka. Harakisha.
Na ukuwe na bahati ule mwenye unapokea hiyo 100. Na nikikupea 100 unarudisha ngapi? Imani bila matendo? Ya kwanza si mmeiona? Mtu amekuja ako na njaa na unamwombea pepo la njaa litoke. Amen. Purity kuja.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Nimekuja hapa juu watoto wangu wamefukuzwa shule, mwalimu hataki kuwaona hata wamakii vitabu. Roho ya kukataliwa, hata sina chakula na wako kwa nyumba hata saa hii. Nilikuwa nataka unisaidie nipate chakula kwanza niwapigie wakule.
Amen.
Yes.
Asante.
Asante.
Na dada yangu nitakusaidia kwa imani. Na imani nitakusaidia nayo, nitaomba Mungu akufungulie milango ya baraka. Na kile niko nacho ndicho nitakachokupa. Ngojea dakika moja. Pokea. Baba, katika jina la Yesu, Dada Purity amekuja Bwana, anahitaji msaada.
Yes.
Na hana, na Bwana anasema kwamba mkono unatoa unabarikiwa.
Asante Yesu.
Kama mimi mtumishi wako Bwana, kila ambacho nimekuwa nacho ndio nimempa.
Asante Yesu.
Na ninaomba kumfungulishe milango na baraka, akapate kazi, akaweze kujisimamia. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Amen.
Nimeshukuru mchungaji.
Kuna vitu viwili, kuna mtu umeona. Imani gani inafanya kazi? Si ni imani na matendo. Waonyeshe kama kuna mkono empty ama kuna kitu iko. Si kuna kitu iko.
Kuna kitu.
Aya, tembea na Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, imani bila matendo imekufa. Sikiza mwenzako anapokuja kukueleza shida, anapokueleza watu wa Mungu, onyesha imani pamoja na matendo. Mtu anakuja amelala njia kama saa hii tunaona kwa TV Turkana watu wanaumia, watu wanakufa. Wewe unakula ile ugali ya jana, leo umeshaweka dustbin, si ni ukweli? Ulipoamka asubuhi ukiosha vyombo umechasana. Chakula imelala siku moja unasema sikulangi, unamwaka. Lakini kuna mtu, watu wa Mungu, niliona jana mume wangu mkimuuliza atawaambia, nilimwaga machozi. Nilitamani chakula ambayo huwa nabariki hapa watu kanisani, nipepe niweke kwa gari na nipeleke kule Turkana. Sababu hapa Nairobi watu wana uwezo wa kutafuta vibarua na kupata, lakini Turkana watu wanakufa njaa. Hata kuna mtu ameacha chakula kwa nyumba, akifika hata kula hiyo. Nakuanga na ulcers. Tumbo yangu inakuanga na shida. Sikulangi chakula baridi. Ole wako wewe ukulangi chakula baridi. Tuombee taifa letu. Tuombee Turkana, tuiombee sana. Na nataka watu ambao ndashikana nao mikono hapa kanisani tukipeleka misaada kule Turkana. Hata kama hatujui tutapanda gari, tutaenda, tutafika, tutasaidia wasiojiweza, watu wa Mungu. Asante, pokea. Amen. Watu wa Mungu, watu wanaumia. Wewe una uwezo wa kwenda kwa mama nani au akupe nguo za 50 ufue, uende ununue unga ya 30 na ukule na ukunywe maji. Kuna mzee ambaye walionyesha watu wa Mungu, ukiangalia huyo mzee na wewe unacheza. Unakuja kanisani wanauliza wangapi hawana, na uko nayo umeacha, sababu ati inasemwa kwamba walio na afya wanaongezewa mkono, na ukweli uko nayo. Wangapi hawana? Mungu atusaidie. Nataka hii mwezi inaanza, Mungu atupatie kibali. Tusanye vyakula tulete hapa na tutafute gari. Wale watajitolea Turkana tutafika. Watu wa Mungu, hata kama hatutafika mahali ambapo panastahili, lakini tufike tuseme tu sisi tumeleta misaada. Hata kama ni kidogo tutahesabika mbinguni. Uchungu. Lakini wewe unalala tu njaa siku moja, jana ulikula. Akinjaa, njaa na siku moja. Siku moja njaa. Na wasee Turkana wanakula sijui ni matawi ya nini. Miti. Wanakatakata miti, wanaweka kwa maji ichemuke wakunywe. Hiyo ndio chakula. Lakini wewe siku moja unatangazia watu 100, kila mtu anajua shida yako. Ah, Jehova. Mungu atusaidie. Mungu. Amen. Leo tuko Sunday. Hii wiki mimi nimekula mara mbili. Kwa sababu ya maombi.
Na si kwamba nimekosa chakula, iko. Lakini naambia Bwana, ninalia kwa ajili ya taifa langu. Ninalia kwa ajili ya kanisa langu. Ninalia kwa ajili ya washirika wangu. Si Mungu atusaidie watu wa Mungu. Imani bila matendo imekufa, kufa, kufa kabisa. Tunaendelea. Na mtu wa kwenu akawaambia, enenda zenu kwa amani mkaote. Hiyo tumemaliza. Mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Watu wa Mungu, tuonyeshe imani pamoja na matendo. Amen. Jaribu kuonyesha ndugu yako, jaribu kuonyesha dada yako. Yule ambaye yuko karibu na wewe ndiye ndugu yako, ndiye dada yako. Jaribu kumuonyesha imani na matendo. Huenda unakaa na dada huyu, muulize dada yangu, na unaendeleaje? Uko aje? Atakuweka wazi, dada yangu haki, napitia hali ngumu. Usichukulie ile hali ngumu mchekelee. Ikiwa unga imejaa kwa nyumba, chukua mpatie. Na isiwe ni kutangaza barua. Isiwe ni kupeleka kwenye mataifa. Unatembea na mwenzako, jaribu kumuuliza status yake. Atakuweka wazi watu wa Mungu. Tuonyeshe imani pamoja na matendo. Muulize dada yangu, siku hizi nakuona tu yani hauko free. Mbona kuna shida gani? Atakuambia. Dada yangu, nakuweka tu wazi wewe sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu. Anapokuweka wazi, msaidie mahali ambapo unaweza. Wacha kwenda kuiandika kwa mikutano. Uliona ile chakula? Ile chakula ilikuja kwa madhabahu, kama sio mimi ningeleta. Haki hao watumishi si wangehangaika. Naamini leo hata nikimaliza kuhubiri nataka chakula sababu si chakula. Siku hizi kanisa imenisahau, msa kanisa kazi yake iliisha, lazima tu mnipe chakula. Ndio maana nimejaribu kutafuta hiyo kitabu cha ya imani. Yaani najaribu kuleta mtu kwa roho, ndio nikiitisha watu wanipeni kule, nasema ukweli. Kwani nitanganye? Mimi napenda kusema ukweli. Yes, na napenda sana. Mimi sionagi haya kwa kuitisha chakula. Mimi naita na nakula. Sasa wewe mwenye uko na imani na matendo, anza kufanya tu mambo. Pastor anasema tu wangapi wenye unatoa unga, asema tu pastor mimi pandol moja. Pastor mimi natoa mchele. Yaani ndio maana nimeleta hii kitabu na kuleta karibu. Mtu aseme amen. Amen. Hey. Ile ya machungu siwezi nikaileta saa hii sababu niko na njaa. Sembe hata bana wewe mwana. Yaani John nasema tu ukweli. Asante mzee. So unaona roho wa Mungu anaanza kufanya kazi. Ndio maana nasema imani. Yaani ndio mjue watumishi tuko fani. Wakati tunakosa tunaitisha. Mnataka niende niibe? Ama mnipate na kimsegea mtu huko pale kwa namba 7 mnaanza kusema na huyu pastor mfupi sana kuanga pastor wetu. Na akona nani huyo? Huyo sio Pastor Alex. Mnataka hivyo? Siniombe mnipe. Tukimbie tamaa za ujanani tuliambiwa. Amen. Amen. Imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Kila mtu atakuwa anasema mimi nina imani na mwingine asema ako na matendo. Sinaingiana? Sinaingiana? Niko na imani, mimi tuko tu na matendo. Sinaingiana? Amen. Lazima hizi vitu viwili siingiane. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Si ni ukweli? Wanapoamini si wanatetemeka? Lakini Mungu ni imani bila matendo. Imani bila matendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tuonyeshe imani pamoja na matendo. Na tunapoonyesha imani pamoja na matendo, mimi naamini kwamba mbinguni tutaenda. Unapotendea mtu hapa, watu wa Mungu, hayatabaki tu hapa. Kuna kitabu yanaandikwa. Amen.
Watu wa Mungu, kuna mahali ambapo huwa tunaweka. Wakati tunasaidia wenzetu, si kwamba tunasaidia tunajigamba. Ni mimi ndio nilimtoa kwa hiyo shida. Hata kama ungekuwa wewe, kuna mwingine Mungu angemtuma na angemtoa. Si ni ukweli? Sasa wacha kutenda hiyo imani na matendo na useme ningelikuwa. Si ungelikuwa. Ni Mungu alisababisha akakutuma wewe na akakuweka kwa ile nafasi umtoe. Amen. Tuonyeshe imani pamoja na matendo. Haleluya. Imani na matendo siambatane vikiwa vitu vingapi? Watu wa Mungu, ikiwa ni church, tunaambiwa kwamba tufanye kitu fulani, wacha tuitane sisi wote na tufanyie pamoja. Ikiwa ni wamama wanasema wamama wakutane, wacha madharau. Niko na haraka, mzee wangu, nani hana mzee? Si tuko na wao? Tuombe neema kwa ajili yao wazee. Sasa tuko saa 8 ndio inaingia. Masaa tu mzuri, lakini unakuta tukisema eti mtu ameshakimbia. Na kwa mama tunataka tu dakika 5. Tusaidiane. Tushikane mikono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Asante. Tuinue mikono yetu tuombe kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na tukue na imani. Imani yetu iambatane pamoja na matendo, watu wa Mungu. Na unaposaidia mwenzako usitoe na ufunue uji wake. Toa umuombee, siku nyingine atapata. Amen. Hata anapokuambia kwamba amelala njaa, msaidie, wacha kuonyesha wengine kwamba fulani amelala njaa. Msaidie, maana Mungu amemtuma kwako. Mbona hakumtuma kwa wengine? Mungu amekusudia kuletee wewe ukaweza kumtoa kwa ile shida. Siku nyingine nawe pia utahesabiwa mwenye haki mbele za Bwana. Inua mikono. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Adonai. Tunaitisha rehema na neema yako. Jinsi umetufundisha katika maandiko yako takatifu. Bwana, tunararua mioyo zetu. Tunakuja mbele zako kukuomba, kukulilia kwa ajili ya taifa letu. Na tunajua Bwana kutoka mbinguni unasikia maombi yetu. Tunakuaminia Bwana katika neno lako takatifu jinsi unavyosema Bwana, imani bila matendo imekufa. Baba, tunaomba ukatuelekeze katika njia za haki. Tunapokuwa na imani Bwana, tukawe na matendo. Tunapotoa tukisaidia na wengine wasiojiweza, tuhesabike kwenye haki machoni pako. Na unaposimama na kututetea Bwana, utukufu na kurudia. Tunaombea taifa letu, tunaombea serikali yetu, tunaombea wachungaji, makanisa yote, ulimwengu wote tunayafundika kwa damu ya Yesu. Bwana, tukapige makoti, tukararue mioyo zetu, tukakuombe kwa ajili ya nchi yetu. Hata wiki hii inapoanza Bwana, tufunike kwa damu yako. Tunakulilia mwana wa Mungu, usitupite unaposuru wengine. Baba, usituache, usikae mbali na sisi. Angalia wanao Jehova jinsi wanavyokulia kwa ajili ya taifa hili. Baba, tuangalie na ukatukekukie Bwana. Ukasikie maombi yetu na ukatete taifa letu. Unaposhuka Baba na kutuokoa, utukufu na kurudia. Asante Mungu, maana umekuwa mwaminifu. Tulipokuita Bwana umeitika na umeonekana, tumeona mkono wako. Uinuliwe Baba na upewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante